Mtazamaji wa JKT Media, itakumbukwa tarehe 25 Septemba 2024, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele alitangaza nafasi za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wa kujitolea, na leo hii amefungua semina elekezi kwa ngazi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa na kutoa wito kwa washiriki wa semina hii kule wanakokwenda kwenda kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kutoa ushirikiano kwa ufasaha.
Busara itumike. Kwa hiyo hilo neno naomba niwe nalisisitiza mara kwa mara, busara itumike katika kufanya kazi hii. Tunasema hizi mada tunakumbushana tu, mambo mengi mnayajua nyinyi wenyewe, ni utaratibu tu wa kawaida kukumbushana. Binadamu tuna kawaida ya kusahau. Inawezekana ulifanya semina kama hii mwaka jana, mwaka juzi, lakini ndio maana nikatoa mfano mzuri kabisa kwa wenzetu wa Kristo, mnaenda kanisani, Waislamu kila siku sala 5 kwa siku, lakini ukiangalia ni mambo yale yale yanajirudia. Ni kwa sababu akili zetu kama wanadamu, wale wenye tunaoitwa binadamu tuliotokana na Adamu, tuna tabia ya kusahau. Tunakumbushana tu, usije ukaona kwamba kwa nini hawa jamaa wananiambia kitu kile kile kila siku, wanarudia wanarudia. Ni katika kuhakikisha kwamba kina stiki kwenye kichwa chako na unafanya kulingana na yale ambayo tunategemea yafanyike. Kwa hiyo mimi niwashukuru, niwatakie semina njema, lakini baada ya semina twende tukatekeleze jukumu vizuri. Ninaamini Mwenyezi Mungu atakuwa na nyinyi, mnasafiri maeneo mbalimbali, atawaepusha na ajali, atawaepusha na mambo yote yale ambayo yako kinyume na matarajio yetu, na mtatekeleza na mtarudi salama katika eneo hili.
Imefanyika semina ya waandikishaji vijana wa kujitolea kwa mwaka 2024. Semina hii imehusisha maafisa toka Jeshi la Kujenga Taifa, askari, watumishi wa umma pamoja na maafisa askari toka idara ya uhamiaji pamoja na NIDA. Lengo la semina hii ni kuwakumbusha wanasemina wote ambao ni waandikishaji mambo muhimu yanayohusu au ya kuzingatia wakati wa uendeshaji wa zoezi hili. Zoezi hili kama ilivyotangazwa hapo awali lilitangazwa toka tarehe 25 Septemba 2024 na lilishaanza tokea tarehe 1 Oktoba 2024 kuanzia ngazi ya wilaya hadi ngazi ya mkoa. Na kupitia semina hii waandikishaji watakwenda kuanza zoezi kuanzia ngazi ya mkoa, vijana ambao tayari wameshaandaliwa na mkoa. Zoezi hili litaendeshwa kwa muda wa siku 7 na kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 vijana wanatakiwa kuripoti kwenye makambi ya JKT tayari kuanza mafunzo yao.
Na haya ndiyo yaliyojiri hapa katika semina elekezi, na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele amewataka washiriki wote kwenda kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kutoa ushirikiano katika zoezi zima la uandikishaji kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa Mabele, mimi ni Private Jeni Amani, JKT Media.